Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV Online. Mimi naitwa Zaria Tabuyanjaa, nyuma ya kamera ninaye Hamadi. Sisi tunatokea Global TV. Leo tumekuja airport kuja kumpokea mwanamama ambaye anaitwa Najma Collection. Huyu dada ni mfanyabiashara, pia ni mama, lakini pia ni mjasiriamali. Lakini kikubwa ambacho kinamleta Tanzania safari hii ni kwa ajili ya kwenda kumalizia charity yake ambayo alianzisha pale katika shule ya Mbeya. Yeye mwenyewe Najma atatuambia safari amekuja na nini, maana aliwapa ahadi ya kuwaletea madawati na kusaidia ile shule. Kwa atatuambia ile shule, atatukumbusha ile shule ilikuwa inaitwaje na amewaletea nini na ana ujumbe gani kwa Watanzania. Lakini tukae tukumbuke Najma ni mama ambaye alijipambania, alipambana mpaka kufika hapa. Ndio maana mara nyingi huwa anaguswa kile anachopata kwa ajili ya kuja kusaidia watu wasiojiweza. Najma, pole na safari.
Asante sana Zari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana. Nimekaribia Tanzania, kuna joto kidogo, kwetu kuna baridi, lakini alhamdulillah nimefika salama.
Sawa, umesema this time unaenda sasa kuwakilisha kile ambacho ulikuwa umetoa ahadi. Sasa labda kwa Watanzania ambao kuangalia zile interview ambazo ulifanya wakati umeenda Mbeya, uwakumbushe ile shule inaitwaje na unawapelekea nini kwa safari hii?
Ni shule ya msingi Nkangamo, iko Tunduma, wilaya ya Songwe. Walikuwa wana shida ya kisima cha maji. Tuliongea kuhusu kisima cha maji, lakini kutokana na Tunduma palivyo mbali, kisima cha maji kujenga kule kimegharimu hela nyingi, na niliwaahidi kuwa nitaenda kufanya festival Belgium. Nimeenda nimefanya festival Belgium, lakini sikufanikiwa vile, nikaamua kuingia katika mfuko wangu na kutimiza nilichoahidi katika ile shule.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutokana na umesema kwamba maji umesema kwamba visima vinatoka
Nani, maji yapo mbali sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa umeamua kwa unawachimbia kisima au una kitu gani kingine ambacho umewapa mbadala badala ya kisima?
Niliwaachia walimu wajaribu kutafakari wenyewe, ni kwa sababu na group la WhatsApp la walimu ambalo nimeunga, na wale walimu niliwaachia watafakari nini ambacho wanachotaka. Ni kweli walimu walikaa mkutano na wakaamua kuwa ni wanahitaji madawati. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuwakilisha madawati 60 katika shule ya msingi ya Nkangwamo.
Okay, hongera sana. Hii shule umesema iko Mbeya, iko Mbeya sehemu gani? Labda kwa mtu ambaye ataona interview hii ataguswa na yeye kukusapoti, kupeleka chochote kitu. Kwa pale Mbeya ipo sehemu gani kutokea pale Mbeya?
Shule haipo Mbeya mjini, ipo Tunduma. Ipo Tunduma, ukifika Tunduma mbele kabisa ndio unaenda Nkangwamo. Ya, iko Tunduma, sio Mbeya.
Okay. Una kitu gani labda unataka kuwaambia wito wa Tanzania, watu watakao angalia interview, labda kuna Watanzania pia ambao wanaishi nje kama wewe, kuhusiana na kusaidia watu wasiojiweza, kuhusiana na kusaidia shule hizi ambazo zipo huku Tanzania?
Naweza kuambia Watanzania wote kwa ujumla, kama mimi nimejaribu, wao pia wanaweza kujaribu, na hamna kitu kigumu duniani, kila kitu ni kujaribu. Na tunasema kwa lugha nyingine ya Kiswahili, ukitaka kuchoma ndizi usiogope kuungua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.